Jina naitwa Hilda Mjema, diwani wa viti maalum ambayo inatokea kata ya Bomambuzi, kwa hiyo ni diwani wa manispaa. Nimekuja hapa katika uwanja wa Mandela kuunga harakati za michezo na kuja kuwapa sapoti Imarisha Foundation kwa kuwaletea jezi, lakini hii yote ni kwa ajili ya kuunga mkono harakati za mstahiki meya Zuberi Kidumo ambaye ndiye aliyetengeneza uwanja wote huu mpaka ukafikia hatua hii mnaoona, na leo hii mnaona umefungwa nyavu. Na Mheshimiwa mstahiki meya sio kama ametengeneza uwanja huu, kuna huu ni uwanja wa pili. Njoro ametengeneza uwanja ambao mpaka sasa hivi mashindano ya Zuberi Cup yanaendelea na nadhani yataanza muda sio mrefu. Kwa hiyo kuona juhudi zake nikasema na mimi diwani ninayetoka kata hii ambao tumepewa zawadi hii ya kutengenezewa uwanja nisiwe nyuma, nije nimuunge mkono kwa kuwaletea vijana wa Imarisha Foundation jezi. Lakini hii sio inaishia hapa, nilikuwa niwaombe wadau mbalimbali wajitokeze kumuunga mkono mstahiki meya, ikiwepo madiwani wenzangu wa viti maalum pamoja na madiwani wa kata, wahakikishe wanamuunga mkono mstahiki meya kwa juhudi hizi alizozifanya za kutuletea mpaka uwanja huku kwetu, kuhakikisha kile ambacho kinaweza kuwanyanyua vijana hawa ambao wamejikamua kutoka katika hali ya umaskini na kuja kusema wanapambana ili waweze kuwa wana michezo bora, wakapate pia ajira kupitia michezo hii. Kwa hiyo mimi nasema asante sana mstahiki meya kwa kiwanja hichi, asante sana na vijana wa Imarisha Foundation mlionialika leo nikawakabidhi jezi. Huo ni mwanzo, nitahakikisha naungana na mstahiki meya kuhakikisha pale ambapo panahitaji msaada zaidi, na mimi nashiriki na nyie kila hatua ili muweze kufika pale malengo yenu ambao mnakwenda. Kwa hiyo bado hizo zote ni kuunga harakati za mstahiki meya wa manispaa ya Moshi, lakini vile vile kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mmeona jinsi ambavyo anawajali na kusapoti michezo, jinsi ambavyo ninaamini tutapata wana michezo wakubwa wanaotoka huku. Nikimwona kama vile mwalimu anavyocheza, naamini na hapa atatokea kina mwalimu wengine hapa, ninaamini watatoka wakubwa zaidi ya hao. Kwa hiyo Mungu awatangulie, tuko pamoja kuunga harakati za mstahiki meya kuhakikisha vijana wote wanaojitolea kwenye michezo, wana mchezo ni ajira, wanakuja kupaa zaidi na kuwa wakubwa zaidi kama vile walivyotokea wengine kutoka kata hii. Asante sana na nashukuru.
Sisi kila sio kwamba ni michezo tu, tuko umeona maana tumeleta miti pia. Tunataka kila kijana aone harakati tunazozifanya ili naye ashawishike kutoka mtaani na aje. Tunajiandaa kila weekend, kama tutakuwa tuna kazi, tutakuwa tunatembelea mahospitalini kujitolea, kwa tunaotesha miti au tunafanya usafi, tunajitolea barabarani, tunajitolea. Tukitaka hata tutengeneze madustbin tutaweka mjini ili kukuza mazingira. Imarisha nataka kukuza vijana wawe na akili na uweledi, wakikosa vya shuleni vipaji vyao viwalinde, na mtu asikose miti tu. Tuna miti mingi, kwa sababu hali ya hewa kama sasa hivi tunavyoiona ni joto kwetu, lakini mama, tunaomba na tunawashukuru na tunahitaji sapoti zenu, na mstahiki meya pia tunahitaji sapoti yako, na tunashukuru kwa uwanja mzuri kama mlotujengea hapa na unaendelea kujengwa. Nafikiri vijana wetu watafurahi na itakuwa ni attraction kubwa kwa vijana wetu na.